Leo tumeendesha kikao cha wadau wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, na wadau hawa ni viongozi wa vyama vya siasa, wawakilishi wa viongozi wa asasi za kiraia kwenye makundi mbalimbali kama vile vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Wengine viongozi wa dini wamekuwepo hapo, unaona wanahabari pamoja na wasanii. Lengo la kikao hiki ni kutaka kuwafikishia ujumbe wadau hawa muhimu wa uchaguzi kuwa mwaka huu wa 2019 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambako halmashauri ya mji Kibaha pamoja na halmashauri zingine nchini Tanzania itaendesha uchaguzi. Sasa ili kuona kwamba uchaguzi mwaka 2019 unakuwa mzuri na wa kidemokrasia ambao utapunguza au kufuta kabisa manunguniko miongoni mwa wadau wa uchaguzi, tumeona mapema kabisa tuwashirikishe na wao wawe sehemu ya wadau wetu ambao watafikisha ujumbe ambao wanaupata kwa wananchi. Na kama mnavyofahamu, uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi unaoenda kuchagua viongozi kwa ngazi ya msingi kabisa, ambao ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu wao ndio ambao wanasimamia maendeleo ya kila siku ya wananchi wao. Na bila ushiriki mzuri wa wananchi, basi jitihada za kupata viongozi bora inakuwa kwenye shida. Kwa hivyo tumewaita ili watusaidie kuhamasisha na kuwakumbusha wananchi ili wajitokeze kwenye michakato ya chaguzi za serikali za mitaa muda utakapowadia. Tunatarajia huenda mwezi wa 10 au kwa kadri itakavyotangazwa na mamlaka, lakini lengo letu ni ushiriki wa wananchi.
Mimi naitwa Israel Ilunde, mkurugenzi wa asasi ya ushirikiano wa maendeleo ya vijana YPC hapa Kibaha. Tumealikwa hapa na halmashauri ya mji Kibaha kama sehemu ya wadau wa uchaguzi, hasa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Na baada ya kukaribishwa, tumepewa nafasi pia ya kutoa hotuba fupi ya kuonyesha ushirikiano kwamba tuko tayari kushirikiana na serikali katika kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru, haki na wenye amani.
Kwa jina naitwa Happiness Mataji, ni katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Kibaha mjini. Changamoto zinazotukabili watu wenye ulemavu katika uchaguzi za serikali za mitaa ni unyanyapaaji wa viongozi kutuona kwamba sisi hatuna umuhimu kwanza wa kupiga kura, kingine hatuna umuhimu wa kugombea.
Halmashauri ya mji Kibaha imejipanga, na ndio maana hata katika hatua za awali kabisa tumeona tushirikishe hilo kundi ili kupata maoni yao. Na kwa ujumla maoni ambayo yametolewa kwenye kikao hiki tunayafanyia kazi na tutajitahidi kwa kadri inavyowezekana kuweka mazingira rafiki yatakayowawezesha walemavu wa aina yote kushiriki uchaguzi huu bila vikwazo.